Pamoja, Mungu akubariki. Unaona sasa hivi mambo masafi. Tunakuja haraka. Tunakuja tu. Asante na shukrani. Shukrani kiongozi. Inshallah.
Hata ninywe nilewe, pombe punguzi mawazo, maana siko mwenyewe kwenye maumivu ya mapenzi. Nilimpa thamani zote za upendo mpaka ndoa, nikidhani tutakufa wote, nilipotoka ntoboa. Ananiona mimi ni mjinga, kisa nampenda sana, na kwake siwezi pinga ukweli na
Nakusikiliza.
Ujue wewe ni mchoyo sana.
Chani.
Umeninyima nyama yako ile ya korodani afu ilikuwa na nyama sana. Wewe ni mchoyo.
Nani kufanya mako?
Mimi nilipewa nyama ilikuwa ni ndogo sana afu haijanitoshi.
Sasa ndo mwambia mko na namba nini ili weje?
Ila tuachane na hayo. Ujue nini? Mwenzako nakupenda.
Kwa hiyo
Naomba uwe wangu.
mimi sikutaki.
Usifanye hivyo. Nisikilize moyo wangu unasema nini.
Sikupendi, yaani tena kabisa sina akili ya kuwa na mtu kama wewe. Sieleweki, wa ovyo, hujielewi. Mshenzi mshenzi, afu mimi naye sikupendi. Na tena ukiendelea kunisumbua nitaenda kumwambia mkuu, usinizoee. Mimi siwezi kuwa na mtu kama wewe usioeleweka.
Usifanye hivyo. Ujue nini? Mimi naweza kufanya
Ala, kama ana shida kwa kiongozi mkubwa na
sawa. Mimi nitafanya juu chini utimuliwe kwenye kikundi chetu.
fanya anachoweza.
Subiri baadaye utaona.
Utajua mwenyewe.
Sielewi. Nilipa 1000, chukua nipa shilingi ngapi? Mbona sababu sielewi. Yangu nimeweka wapi? Mbona sioni? Nimepata kimuujiza au? Kinga nitapiga hesabu baadaye, nitajua niko wapi.
Yaani kazi ni yaani mdogo wako naomba ndio yuko barabarani kalala, sijui amefanya. Yaani watu wamemzunguka hivi ninavyokuambia. Hebu subiri kwanza. Naona kama sikuelewi mdogo wangu. Ndio mdogo wako wewe, nimemshuhudia mbele, yaani kwenye macho yangu nimemshuhudia ni yeye.
Salama mzee wangu. Nzuri.
Mzima kabisa.
Mimi mzima kabisa.
Sasa kijana. Nilikuwa nataka nikanichukulia kama wako kamoja ako na kukunywa hapo.
Mzee wangu mbona sikuelewi tena? Mimi nikajua leo umekuja labda kidogo kuna jambo la ile umekuja kistaarabu mzee wangu. Nataka tena mimi niagize dukani.
Sasa na mimi si mkubwa kwako, mimi si nimekuzidi umri.
Soma nizidi umri ujue mzee, sasa hivi mimi nishastuka mitego yenu nyinyi wazee, mimi nishastuka. Yaani nyinyi wazee mnavaa misuli ujue sio kabisa.
Mimi sasa hiyo kijana, mbona sasa unaanza mimi nimekuuliza kistaarabu tu, nataka nikutume kistaarabu, unasema nini tena? Vipi tena kijana, mbona
Sikiliza mzee wangu. Mitego zako za kinashwa kiuno ujue hapo. Hiyo mitego yenu shika 200 500 potea, mimi nishastuka. Alafu nawe mzee sio kabisa.
kijana, mimi nimekuagiza kwa nia nzuri. Sasa kijana, huko nataka kwenda kuvuka mipaka huko.
Nia nzuri wapi nyinyi wazee mnavaa misuli sio watu nyinyi, afu mimi nawajua. Usinichanganye. Usilete pigo zako za shua kiuno, sijui umenielewa mzee wangu. Umekuja hapa unataka unipoteze, unichukue na kisarafu chako hicho. Chukua time nichukue time.
Oh, kijana unaleta habari za kina Misha Mishondo hapa. Mimi sikuletee kompeni. Mimi nakuelekeza, mimi sijaleta kompeni. Mimi nimekutuma dukani, wewe unaleta kompeni.
Mzee wangu, usilete ubahasha.
Sikusikia vizuri unasema?
Usiniletee ubahasha. Nyinyi wazee mnaovaa misuli sio watu nyie.
Wewe nani? Wewe kipishi au?
Naishi na wewe basi. Ila mzee wangu sikiliza. Chukua time.
Wewe kijana unanitushi baridi.
Chukua time.
Nitakuonesha matushi hapa. Wewe na shida nitakuonesha.
Tamuonesha.
Nitakuonesha. Cha nitakuonesha.
Ada, bora umekuja. Kuna kitu nataka nikwambie.
Yule binti ambaye tulikuwa tunamtafuta kwa miaka mingi sana katika ulimwengu wangu haipo kwa sasa. Yule binti yuko duniani. Unachotakiwa kufanya, fanya juu chini, yule binti umlete hapa na uhakikishe anakuja hapa na hilo jiwe. Umenielewa?
Sawa, nitahakikisha nafanya juu chini nimpate yule kijana.
Sawa, nakuaminia na naamini unaweza. Hapa ndipo patapokuwa makutano yetu. Utapompata njoo hapa, nitajua kama wewe uko hapa. Umenielewa? Usiruhusu mtu yote akuone pindi unakuja hapa.
Sawa.
Nasikia mkuu umeniita, kuna tatizo?
Ndio, kubwa sana. Ndio maana nikakuita hapa. Kuna mtu kaniletea dharau. Tena dharau kubwa. Umtana ni ashonijua. Nimefanya mangapi hapa? Wewe unaelewa?
Haiwezekani. Kijana mdogo anakuletea dharau. Kijana gani we mkuu?
Kijana mmoja tu akishavutaga bangi zake kama Konde Boy. Mmoja tu hivi akishavutaga huyo. Kijana mmoja mtaani kwetu anaitwa Kakatu. Huyo kijana aishe.
Sawa mkuu, nimekuelewa. Tutamfundisha adabu.
Umenielewa?
Haiwezekani.
Bogo.
Haya,
Bogo. Bogo.
haya,
Bogo. Bogo.
haya. Kuna kijana amemletea dharau, tunatakiwa tumfundishe adabu.
Kijana gani huyo?
Anawakakapu.
Huyo kijana mdogo sana, mchumba, mtoto wa mama, mtoto shilole huyo, tunamaliza. Asumbui, asumbui. Mama Amina bele, Amina bele bele.
Amina bele,
Mama Amina bele, Amina bele bele.
Amina bele, Amina bele, Amina, Amina, Amina.
Amina, Amina, Amina.